Baada ya kuugua kwa miaka, jagina wa soka Joe Kadenge alivuta pumzi yake ya mwisho tarehe 7 Julai mwaka 2019, kifo ambacho kiliibua vilio vya kusahaulika kwa Wakenya waliopeperusha bendera ya taifa lao. Kadenge, jagina wa soka aliyetumia jezi nambari 7 kuibeba Kenya mgongoni, akifariki akiwa na umri wa miaka 84 katika uchochole wa kutupwa, huku viongozi mbalimbali wakitoa ahadi chungu nzima ambazo kufikia sasa ni sawa na hekaya za Abunuwasi.
Ikatokea wakati ambapo aliugua, ni binadamu, binadamu akaja akaugua, akawa anataka msaada, na serikali ilijua kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Kadenge ameugua, aliyetuletea sifa katika nchi yetu na mambo kama hayo. Sasa swali ilikuwa ni kwa nini wakati kama ule hakuweza kuangaliwa, hakuweza kusaidiwa na mambo kama hayo. Kabla hajafariki Kadenge alikuwa akiendesha gari nzee sana ya Peugeot.
Na baada ya kushuhudia mmoja wao akiumwa na nyoka, wachezaji wengine wa zamani wameshtuka kwa kutupia jicho ung'ong'o tu, wakiongozwa na nahodha wa zamani wa klabu ya Gor Mahia na beki wa timu ya taifa Harambee Stars Julius Owino almaarufu Awilo, wamebuni muungano kwa jina Retired Footballers Association ambao unaitaka serikali kuangazia maslahi yao wakati huu wa janga la corona.
Wali reach out the current players kulingana na mambo ya COVID. Juu hii COVID ime affect kila mtu. Kuna wale makochezi wetu walikuwa na matimu kuanzia March hakuna mambo ya ball, kwa hivyo inamaanisha hakuna kitu yote inaingia. Kuna wale wako na job. Kwa hivyo sisi tunalilia government ya kwamba watukumbuke, juu walikumbuka the current. Sisi pia kama retire sasa tunaomba ya kwamba watukumbuke.
Muungano huu ukilenga suluhisho la kudumu tofauti na mtindo uliozoeleka wa misaada ya omba omba.
Watu wanazoea kupewa zile handouts, yani nisaidie, nipe 1,000, 2,000, lakini kisisi tunaona hiyo haisaidii, manake ni short term. Sasa sisi approach yetu imekuwa ya long term sustainability.
Rose Anyango ambaye aliichezea timu ya kinadada Harambee Starlets na kustaafu akiwa na umri wa miaka 25 pekee kufuatia jeraha, akiwataka wachezaji wa sasa kuwazia maisha baada ya kuvuma.
Wasichana wenzangu, hata kama unacheza football, pia masomo pia inafaa kwa maisha yako, ama kitu ingine. Sasa zile unacheza, unaweza enda college, unaweza fanya kitu fulani, usiweke akili yako yote sana kwa hiyo mpira.
Sisi pengine naweza sema hatukubahatika kupata nafasi ya kupata wale watu wa kutuelezea, kutuelimisha mambo ya kuinvest, but tumejifunza mengi kupitia practical examples. So sisi pia tunataka kuhamasisha the current players, whatever they get, however little it might be, wajifunze kuwekeza.
Muungano huu una zaidi ya wanachama 380 miezi michache tu baada ya kuasisiwa. Tumbo linadai ila miguu imechoka. Vilio vya tumesahaulika vikishamiri katika vinywa vya wachezaji hawa wa zamani, huku misamiati ya kijungujiko na maridhia ikiwa ndiyo ya kueleza ufukara unaoandama wengi wao. Lakini kwenda mbele, wachezaji hawa wa zamani wameapa kuhakikisha kuwa hali inabadilika. Nikiripotia runinga ya TV47, mimi ni Julius Juma.